Ndio huyo ashaongea. Naona umeng'ara kweli kweli. Jitambulishe kwa Wakenya na utueleze hii finance bill ile unakaa kama wewe ndio unaenda kusoma hii bajeti. Tueleze tu majina yako.
Okay, siendi kusoma bajeti kwa majina. Naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho. Mimi ndiye rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County.
Diana.
Mimi napigania wananchi na budget inanihusu ama inahusu wananchi wangu. Lakini vile tu National Assembly wali approve the 4.006 trillion shillings budget, nilishikwa na wasiwasi, imenikwaza maana the more or the higher the budget, then it will mean that you are going to dig deeper into the pockets of the hustler. And that is to say wamekandamizwa na finance bill iko hapo. Hiyo finance bill ita drain mifuko further. So hilo ni jambo la kuwa concerned nalo sana, na tufikirie hii pesa pia ambayo imepeanwa kama kwa ofisi ya president, the 9.5 billion State House and then kwa ofisi yake 5.1. Hii pesa ni mingi sana considering that last the fiscal year ambayo imepita, hiyo pesa bado haijaisha. Mudavadi ameongezewa 1, hatujaona kazi yenye ameonyesha Wakenya kwamba amewafanyia kwa kama yeye kama mkubwa wa mawaziri, yeah.
Oh, na pengine hii swala la kupanda kwa bei ya mkate, mkate ndio kila mtu anakula, hasa wakazi wa hapa chini mashinani, unahisi vipi?
Na hisi ni vibaya sana kwa sababu manufacturers wamekuwa wakora pia. Serikali inapandisha bei, inafikisha hiyo 80 shillings, manufacturers pia wanapunguza size. Mkate ya 500 grams unapata ni 370 grams, unaona? So kuna huo ukora watu wa Measures Act pia nataka waingilie hilo swali.
Haya, asante, asante. Tumalizie tu na mkazi mmoja hapa Nakuru.